Vitu 7 vinavyowakera wanawake. 7, vitu 7. Unajua kuna wakati hapa nilijaribu kuonyesha kuzungumza kwenye video mambo ambayo wanaume hawapendi kuyasikia. Na nilifanya utafiti. Sasa baada pale nilienda kule kwa wanawake. Wanawake niliuliza swali simple tu kwamba vitu gani vinawakera kutoka kwa wanaume. I say ilishuka orodha. Lakini katika ile orodha kuna vitu 7 ambavyo wenyewe kwa kweli ndio vinawakera sana sana. Sasa naomba tusikilizane vizuri kwa sababu vitu ni vya halisi. Vimesababisha mahusiano mabaya, wakati mwingine zimesababisha hata watu washindwe kuishi kwa pamoja. Cha kwanza kabisa ni kitu kinaitwa harufu. Ndio umenisikia vizuri? Harufu. Kuna wanawake nilikuwa nazungumza nao mpaka machozi yanawalenga. Yaani kwa sababu walishajaribu kusema mara moja, walikaripiwa, walionekana kama vile wamevunja heshima, lakini ni kitu kinawakera, harufu. Na hapo kuna harufu mbalimbali. Ya kwanza ni harufu ya mwili. Kuna watu ambao wana harufu za mwili kali. Kuna wale unakuta jasho, yaani jasho la mtu by nature tu ni kali kweli kweli, kiasi kwamba akirudi ndani hata kama kuna mtoto alikuwa amelala, kwa harufu ya jasho mtoto anaamka. Sasa akiingia hali inabadilika. Yaani anakuwa ameingia, utafikia ameingia na uwepo wa aina fulani. Yaani mazingira yanabadilika. Unakuta mama au dada anawasha feni, unafikiri ni joto, kumbe anataka angalau harufu ifanye nini? Itoke nje. Sasa watu wengi wanazaa, kuna wanawake wamenieleza hili swala mpaka mwenyewe nikasema, kumbe hili swala ni zito namna hii. Wengine ni harufu ya viatu au socks. Ila ameingia, unasikia ni harufu kali imeingia. Na mtu ajali, yani anaona tu kama ni kitu cha kawaida. Mwingine alafu unakuta hata kuoga hataki, yuko hivi, lakini kuoga pia hataki. Sasa hili swala linawakera sana. Wengine ni harufu ya mdomo, kwamba wanawake wanaambia bwana kuna watu wana harufu ya mdomo. Alafu unakuta wale wenye harufu ya mdomo ndio wanapenda kuongea kwa karibu. Sasa ukiongea naye hivi unakuta kuna vitu vinatema, harufu kali, unakuta mtu anageuka vinyuma, au unakuta mtu ndo harufu ni mbaya mdomo, lakini pia anataka kisi na vitu kama hivyo. Sasa hivi ni vitu vidogo lakini vimeathiri sana. Sasa hivi vitu vyote vina dawa au vina namna ya kuvitibu. Kwenye mwili wako jaribu kuangalia, kuna aina za sabuni unazotumia, lakini kutafuta baadhi ya marashi. Kwenye socks, huu ni usafi wa kawaida na viatu. Ni usafi wa kawaida. Kwenye mdomo unaweza kutumia mouthwash na vitu mfano hivyo. Lakini harufu ni kitu kimojawapo wanawake wamesema kwamba kinawakera sana. Cha pili ni fake life. Wanawake wengi niliwauliza wanasema, mimi napenda mwanaume wangu nimjue na niambie uhalisia wa maisha yake. Lakini asipofanya hivyo nikigundua alichokuwa ananiambia ni uongo, inanikera sana. Unajua kuna ile namna ya kujimwambafai fulani hivi, mtu anataka aonekane kwamba yuko maisha ya juu, lakini kiuhalali hayuko maisha ya juu. Anazima gari, kumbe anaishi kwa mikopo. Wanawake wengi walioniambia wakigundua inawakera sana hilo jambo. Wangependa kujua uhalisia wako kwenye maisha yako uko level gani, ili wajue mnaanzia wapi atakwenda juu. Kwa hiyo hiki ni kitu cha pili ambacho kimeonyesha kimewakera kwa kiwango kikubwa sana. Jambo la tatu ni ile kupelekeshwa kwa oda na amri kila wakati. Wewe fanya hiki, hivi na hivi. Yaani utafikiri ni polisi na mtuhumiwa. Wengi wanasema sawa, tuna submit, tunanyenyekea kwa wanaume, lakini wenyewe wamekuwa kama vile wanataka kutupelekesha na kutukandamiza. Wamekuwa kama ni mapolisi. Kwa hiyo unakuta mtu anasema sina raha nyumbani kwangu, yaani kama vile ninapelekeshwa, ninaendeshwa, yaani maisha yamekuwa hayana furaha. Hata kama watu wana pesa, wana magari, pengine wanaishi maisha mazuri, chakula kizuri, lakini mtu hana raha kwa sababu anaona kama vile niko katika utumwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, mimi napewa oda tu, mimi napewa amri tu, si mawazo yangu hayasikilizwi, maoni yangu. Yaani hicho kitu kinawakera. Wanatamani pia na wawe treated kama watu ambao wana mawazo, ambao wana hisia, ambao wana mchango pia katika familia au katika mahusiano ambayo yapo. Hili jambo la tatu ambalo wanawake wengi wamelieleza. La nne, kilishangaza sana hichi pia. Wanasema wanachukizwa au wanakereka na wanaume ambao wana mood. Yaani unajua wanasema kwa maneno haya ambao niliwauliza wengi watumia neno hili kwamba watu ambao wako too emotional, watu ambao wana emotional swings, tunasema mood swing. Yaani wanasema tumezoea hayo mambo kwa wanawake wenzetu, lakini sasa hivi unakuta kuna wanaume wao pia wana mood swing, yani wako too emotional, yani na wenyewe pia wanatakiwa kupetipeti na nini. Anasema hichi kitu kinamfanya mwanamke ajione kama vile hayuko na mwanaume ambaye angeweza kuwa protective, angeweza kuwa leader kwenye maisha yake. Kwa hiyo unakuta ndani ya nyumba kila mwanamke ndo inabidi awe anambembeleza mwanaume, au mwanamume amenuna hataki kuongea, yani amenuna tu kwa sababu tu wamekasirika, naye ananuna. Anasema hizi tabia tushazizoea kwa sisi wanawake, lakini wanaume hatujazizoea. Lakini anasema sasa hivi zimekuwa kama too common. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wameonyesha kinawakera sana. Yaani mtu unakuta amekuwa ananuna sana, anamnunia mke wake au anamnunia labda rafiki nani mchumba wake, na ni mwanaume. Sasa anasema iko kitu kinakuwa kinawakera sana. Kwa sababu imezoeleka kwamba wanawake ndio wanatakiwa wabembelezwe. Sasa hivi ni kama sema mtu anamneni kama vile anataka mwanamke ndio awe anambembeleza bembeleza mwanaume, anampetipeti, yani iko too emotional. Jambo lingine ambalo liniambia la tano Ni kwamba wanachukizwa au wanakerwa sana pale ambapo mwanaume priority yake au kipaumbele chake ni mwili tu wa mwanamke. Yaani anachotaka ni mwili wake tu, hamna kitu kingine. Hajali hisia zake, hajali mawazo yake, wala hamjali yeye kama mwenyewe. Anasema yani mtu anachotaka ni mwili wangu tu. Anapohitaji labda pengine kufanya tendo la ndoa ndio ananishika au ananijali. Lakini katika maisha mengine hajali hisia zangu, hajali naendeleaje, hajali kama mna mawazo, hajali kama na stress. Yeye the only thing anachotaka kwangu ni mwili wangu tu. Hata tumegombana, amenifanya, amenikwaza, lakini mwisho wa siku anachotaka ni mwili wangu. Yaani hicho wengi wameeleza kwa maumivu makali. Na kwa maneno mengine kuna watu wengine mpaka wanasema, yani wanawake wengine wanasema mimi mbona kama naona kama nabakwa tu. Kwa nini? Kwa sababu wanasema hamna ile emotions, hamna emotional attachment, hamna ile caring ambayo walikuwa wanaitaka. Kwa hiyo hiki wamekiongea kwa uchungu sana kwamba wanaume wengi priority iko kwenye mwili. Wanasema priority ya wanaume wengi iko kwenye mwili tu wa mwanamke, lakini hajali hisia zake, hajali anaendeleaje, hajali kama ana stress, hajali mawazo yake. Hicho kitu wamekiongea kwa hisia na imeonyesha kinawakera sana. Lakini kitu cha sita ni kutokuwa na muda nao. Na kisingizio ambao wanasema wanaume wengi wamekuwa wakitumia ni kwamba niko busy natafuta kwa ajili ya familia. Wame appreciate sana wanaume wanaotafuta kwa ajili ya familia. Lakini wanawake wengi ambao nimeongea nao kwenye utafiti ni kwamba wameonyesha kusikitishwa na kuhuzunika sana kwamba mtu wangu hana muda na mimi, kwamba tunafanya kila kitu kama wanaume lakini hatuna muda nao. We don't spend quality time with them. Na hiyo inawakera na inaumiza sana. Anasema wanaume wengi ukiwaambia kwa nini una muda mimi? Wanasema unataka muda, kwa nini mimi sifanyi? Watoto sipeleki shule, silipi ada, chakula hakipo, gari sija kununulia, si nguo sija kununulia, saluni sina kupa hela. Yaani anaelezea vitu alivyomfanyia. Wanawake wengi wamenishangaza sana. Kwa wao it's not about what men do to them only. It's most important to them is how men make them feel. Wanaume wanafanya ajisikiaje. Hicho ndio kimekuwa cha muhimu zaidi. Nasema hata kama tuna kila kitu, lakini kama I don't have time with you, sina muda na wewe wa kuongea, wa kuenjoy pamoja, wa kufurahi. Na sio lazima, yani ni ule muda quality time tu ile. Sema wanaume wengine unakuta akirudi ofisini, ametoka ofisini amerudi nyumbani, anasalimia tu, anakula, yuko kwenye laptop au yuko kwenye simu muda wote. Au yani yeye yuko busy na makaratasi na vitu kama hivyo. Hana muda na watu. Anasema hichi kitu kinawakera na kimewaumiza sana. Na cha mwisho ni kutowasifia. Anasema wanaume tunakereka pale ambapo hatusifiwi na wao. Unakuta nimetoka nyumbani nimevaa vizuri, haniambii, lakini naenda kusifiwa nyumbani, naenda kusifiwa ofisini, naenda kusifiwa njiani nikipita, naenda kusifiwa na muuza genge nikienda kununua matunda, nasifiwa na kondakta nikipanda gari, nasifiwa. Anasema tunaumia kwa sababu tungependa mtu wa kwanza kutusifia au kutuambia tuambie tumependeza au tunaonekana vizuri, au ni mtu wangu wa karibu. Lakini wanaume wengi wafanye hicho kitu na wanawake kinawakera. Na unajua nini wanasema, imetokea sana wale wanaosifia ndio ambao wanavutiwa nao zaidi kwa namna fulani. Kwa hiyo hivi ni vitu 7 ambavyo kwenye utafiti wangu uliofanya na wanawake nilipouliza wamesema vinawakera sana. Sasa najua pengine viko vingi kama nilivyosema, lakini mimi nimechagua top 7. Ningependa kusikia kwenye comment, wewe kama mwanamke, je, nilichoongea pengine ukupata nafasi ya kufanya utafiti pamoja na sio kati ya watu ambao walikuuliza maswali, lakini ningependa kusikia kutoka kwako wewe kama mwanamke katika vitu hivi unazungumziaje? Kuna chochote kati ya hiki ambacho umesha kukutana nacho? Lakini kama mwanaume ningependa pia kusikia kwako, unazungumziaje haya mambo ambayo wanawake wamesema yanawakera? Naomba uniandikie hapo chini kwenye comment ili tuboreshe mahusiano yetu pia. See you at the top.